Huwezi acha kuacha kumsikiliza Central Cee, utakuwa na feli.
Unasikia?
Kidogo kuna vitu fulani Alafu pia kwa sababu ni beat fulani za drill.
Band, band. Unasikia sikia?
Sema drill inakuwa kama ina hizo kama inafanana.
Inafanana.
Lakini
Inabidi flows zianguke mule, si ndio?
Mianguko ya drill.
Lakini it's a good sign, inaonyesha Lunya yuko mahali ambayo market ya dunia iko right now.
Lakini pia kuna rapper mwingine anaitwa Sanja.
Global.
Sanja Kong.
Sanja je kwenye drill. Noma kabisa.
Wapi?
Wa Tanzania.
Hapo kwa Bongo.
We.
Sasa
We.
Sema kuna huyo mwamba huyo.
Sikilizisheni basi.
Kuna huyo mwamba huyo. Anaitwa nani? MC Kidevu.
MC Kidevu. Naye ana jambo lake.
Huyo naye alikuwa ni mbaya sana kwenye mpaka sasa hivi of course ni mbaya, lakini naona sasa hivi ameamua kuswitch, anafanya ngoma tofauti tofauti. Nyie mnamfahamu kama Chen Busy.
Yeah, true.
Yeah.
Simbizi ndo.
Ndio hiyo.
Alafu kuna huyo mwamba huyo amevaa mask ya skeleton. Najiuliza anapumuaje?
Bana.
Yuko hapa studio.
Anapumua. Umetisha wa kwetu. Noma sana.
Anapumua vipi?
Mumba apumue, haruhusiwi kupumua huyo.
Angekuwa pumua angekuwa hapo.
Haruhusiwi. Kazi yake ni moja tu.
Pesa inapungua.
Au ana kitungi cha gesi ndani.
We got Kusah kwenye Extra Extra Large.
Yeah.
Shemela!
Bana, imekuwa muda mrefu sana.
Semea.
Shemela wa nini tena bro?
Sudi mapema sana Sudi.
Asi tunatambua kofia zake zote.
Shemeji yako kwa nani?
Da.
The one and only mami yake na Kuki na
Auntie Ezekiel. Okay.
Atakuwa anti.
Nono.
Hapo tumekubali.
Ana mbwembwe jamaa. Yo, Kusah karibu kwenye XXL.
Asante sana my brother.
Imekuwa muda mrefu sana bro.
Bana sana, nimerudi tena.
Tunafurahi kukuona.
Nimefurahi sana kuwepo na nyie leo.
Hivi walikuachia?
Wameniachia. Lakini nilikuwa mbinde.
Nani hao?
Au hujaona kaka, vurugu ni nyingi.
Bana kaomba tarehe 17
Nimeomba sana lakini kila nikiomba wapi?
Watu wanakaza.
Wanaachia mapiano zao. Sema sio kesi.
Aliomba tarehe 1, ni tarehe 10 na ngapi?
16 tu niliomba.
16.
16. Bana niachieni nina kazi nayo, wasanii wenzangu nishawapisha, mmetoa madude yenu basi.
Vyuma vyenu.
Binafsi kakubali, Mario kakubali, Harmonize kagoma na Baralivani maisha dude lile. Kwa vijana biashara lakini heri.
Jambo limeenda.
Ni promotional strategy.
Na unaamini okay.
Ni njia yako ya promotion ndio ilikuwa.
Ya, ilikuwa ni njia ya kupromote tu.
Au ulikuwa unaogopa ukweli?
Hapana, nilikuwa na promote tu kwa sababu na kama miezi mitatu sijatoa ngoma alafu game imechangamka sana. Kwa hiyo lazima utambue thamani ya watu ambao wapo kwa sababu wanafanya vizuri sana pia.
We.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilikitambua tu hicho nikaona hebu niongee tu. Yeah.
Nini ambacho umeona kimemiss maybe kwa muda ambao umekuwa nje kidogo kwenye game kama miezi mitatu fulani?
Bwana, kusema kweli havijamisi vitu vingi. Yule je anasukuma.
Jay Melody.
Jembe anakimbiza sana kina Mario.
Yeah.
Kwa hiyo hamna kilichomisi, ni kupambana tu na kwenda nao sawa. Lakini watu wanafanya poa sana.
Sema mambo yanaenda kwa kasi sana. Zamani ilikuwa mtu akikaa mwaka hivi inaonekana ni mwingi, lakini siku hizi mwezi, miezi mitatu
Sana. Miezi mitatu nauliza. Yeah.
Likizo inakuwa ndefu sana.
inakuwa ni ndefu sana, yes.
Kwa sababu pale kuna watu wanaachia ngoma back to back siku hizi hawana time.
Lakini ni gap ya afya kabisa kwenye muziki.
True.
Yani ni sawa kabisa.
Lakini pia hiyo huoni kama inachangia sana labda ngoma kutokwenda, yani ile kujaradia vizuri. Inakuwa inaenda tu kidogo, anatoa nyingine, anapromote tena.
Sijui labda
Ile inakuwa kama imesha
kwa wale ambao wana release ngoma kila siku unaongelea.
yes.
Mi naona kila mtu ana strategy yake.
Yeah.
Kuna mtu kama Aslay aliachia ngoma 8 ndani ya mwezi mmoja, sijui miezi miwili, na zote zilienda.
Ziliondoka zote.
Kwa hiyo ni strategy tu na namna ambavyo umejipanga kupush
Kupush track zako.
Okay.
kwenda navyo.
Zote zilienda ni kivipi?
Zote zilienda kipindi alivyoachiaga Likizo, Kidawa, sijui ngoma unakumbuka ile time?
Okay, kipindi kile cha nyuma, lakini hapa alipokuwa na release ngoma 100 zile.
Mimi nimekupa mfano huo. Sasa ngoma 100 hebu niache Sudi.
Ya juzi vipi? Okay.
Mimi naenda kule.
Ya juzi pia nazio kuna ngoma fulani zimeendaenda kidogo.
Zimeenda.
So zote.
Sio zote.
Okay.
Sema siku hizi mziki una vitu vingi sana.
True.
Yaani haitoshi tu kutoa mziki alafu ukakausha, unajua.
Promotion ndo kubwa.
Yeah, promotion inakuwa kubwa sana. Mtu anatoa wimbo, anatoa mziki alafu ana promote, yani kama vile ndo ameanza mziki leo. Yani unaona kila kona, sio TikTok, sio Snapchat.
Yeah, true.
Yeah, kabisa sana.
Yani akiema, akipumua, akigeuka unamuona anakuwekea
Utana clip.
Yeah.
clip nini nini.
True.
Kwa hiyo strategy nafikiria.
Content nyingi.
Yeah. Ndani ya miezi hii mitatu ambayo umekaa pembeni kidogo unasubiria kutoa ngoma nyingine, ni vitu gani ambavyo umepanga ukiachana na leo kurelease, ukiachana kurelease ngoma, una ratiba gani? What's next for Kusah?
Okay. Miezi mitatu nimekaa nikafikiria nikaona ibidi kwanza nipate capital. Unajua mimi sinaga bosi. Kwa hiyo timu yangu ni timu yangu mwenyewe. Kwa hiyo miezi mitatu hiyo wasanii wenzangu wanajua nilikuwa wapi. Sikuonekana kama miezi miwili nilikuwa mikoani huko. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, si haba, show zilikuwa ni nyingi. Ukienda Kigoma unaitwa huku unaitwa huku, kwa mambo yalikuwa ni mazuri. Na baada ya kupata capital nikaona sasa naweza kurudi kwa sababu Kila biashara sasa hivi inataka kuwekeza. Uweze ukasema tunatoa ngoma kama zamani nikiposti cover atanisaidia meena kule itaondoka.
Kweli. Bwana
Ni uongo.
Yeah.
Sasa hivi kuachia audio tu yani bro inatakiwa uwe na pesa pia.
Mm.
Yaani ukitaka utoe ngoma muda ambao Nasibu katoa ngoma, sijui kina Mario ametoa ngoma, inabidi leo ujipange hasa.
Bwana we.
Kwa hiyo capital imepatikana, niko na subiri nyingi ndio kikubwa cha kwanza. Lakini kingine pia ni kufanya tu mziki kuwa zaidi yao au kuendana nao pia, kwa sababu watu wanafanya vizuri sana.
Mm. Okay.
Kila mtu anafanya poa. Kwa hiyo nimeangalia mziki ambao una miss, nikaona hii ni sehemu yangu nikae hapa. Yeah.
Mm. Kuna EP album on the way chochote?
Hapana, sina EP lakini nina ngoma nyingi sana nazitoa mfululizo hapa kati hapa.
Na Capital hivyo.
Yeah, capital ipo. Kwa hiyo
It's a msingi
Na
sema mambo ni mazuri sasa hivi.
capital.
Si haba.
Kusah hana bosi kwa sababu hataki kuwa na bosi au kwa sababu hana bahati ya kuwa na bosi?
Kwa sababu sikupata bahati ya kuwa na bosi mzuri. Ya, kwa sababu ukisema hutaki bosi wewe una uwezo gani?
Bosi ina maana investor?
Yaani ya, ndio tunamaanisha hivyo.
Okay.
Anarudishaje?
Ya, yani namaanisha kwamba mimi si kama sihitaji bosi, lakini sikuwahi kupata bosi sahihi.
Okay.
Mm.
Yaani kuna wale wana tu kwa sababu ni Kusah anataka weke kitu chake kesho apate, which is mziki sasa hivi hauko hivyo. Yaani si wenyewe tunachukua hela tunaweka, sio kama eti hela yangu itarudi kesho, sijui kesho kutwa, hapana.
Mm. Mm.
Unatoa, kuna sometimes hata hairudi hiyo hela yenyewe. Kwa watu sasa hivi hawaelewi hicho, kwa sijapata bosi ambaye ni sahihi, nikaona sio kesi, mimi naweza kujitafutia nikafanya mziki wangu pia.
Mm.
MX umeshaacha kufanya naye kazi sasa hivi?
MX nafanya naye kazi, lakini MX sio bosi, MX ni business partner.
Mm. Sio investor.
MX nafanya naye kazi, sio invest.
Aunty Ezekiel hivi sio bosi yule?
TZK ni mke yule.
Sijui kwamba yani ndo yeye ndo investor.
Hapana.
Suje, ongea straight basi.
Yaani wewe unaonaje Mina?
Ongea straight.
Nimekuuliza.
Yaani nyoosha.
Mimi nakusikiliza wewe. Nyoosha kwamba Aunty Ezekiel ndo ana invest hela kwa Kusah.
Nimesema Aunty Ezekiel sio bosi, nimekuuliza Mina.
Hapana, anti sio bosi kwanza. Unajua anti ni mwanamke kama wanawake wengine, sema tu ni mpambanaji, ni mfanya biashara.
Okay.
Unajua watu wakiona hivi vitu ambavyo kwa nje mtu anaweza kuona, "Hiyo jamaa anakaa na anti kwa sababu anti ana hela."
Kwa sababu anti bosi.
Hata dada watu hata hayuko hivyo, afu mimi sasa hivi namiliki usikute hata hela nyingi kushinda anti mwenyewe. Kwa hiyo watu tu ni kutokuelewa. Unajua watu wengine wana namna wanaumeza kitu ambacho wamemezeshwa kuanzia siku ya kwanza.
Wamewezesha. Yeah.
Kwa sababu Kusah ameishi na anti akiwa hana, kwa mpaka leo Kusah hana. Sasa kaka, hata kama nafanya show moja milioni 1 kweli mwezi huu nimefanya show karibuni 20 na hata milioni 15 nikosa 20.
Kumbe ushamfunika.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipo. Anti yupo kama mwanamke na inabidi ahudumiwe pia.
Yeah, true.
Nice.
Sema pia ni mwekezaji kwa upande mwingine. Kwa sababu
Mwekezaji wa
Yeah.
feelings wise huyu jamaa asingekuwa poa, yani asingekuwa sawa
Wahisia.
sure.
unajua.
Alafu pia mimi nawaza kwamba
Kwa hiyo mimi nafikiri ni partner mzuri, kuacha kwamba ni
Upwiru.
Really?
mpenzi, lakini ni mtu ambaye anamsaidia jamaa kwa stable. Yaani Kusah angekuwa na stress za kimahusiano pengine yep.
Nisingefanya vizuri.
alafu mimi ninachohisi ni kwamba kama mtu ingekuwa ni mapenzi ya pesa, aya yanashindikanaga, mbona unavumilia, kuna muda unaferi.
Sure. Yaani akiwa na upwiru wote anamaliza anti.
Lakini kwa muda ambao wamekaa na wamejenga familia, I think tuache kuongea hizo story.
Unashindwa. Miaka 5 kaka sasa hivi.
Miaka 5 exactly.
Yeah.
Sure.
Na sio kwamba hatengenezi. Mimi ni mmoja kati ya watu napishana Kusah sana mikoani namna gani ana make.
Ah, sure.
So I think it's high time tuache kusema hey, pesa na nini, hey, you know?
Yeah. True.
Kweli kweli.
I make sense. Ila niko interested kujua kati ya marafiki zenu wa karibu we na auntie, nadhani ni Shilole na Romi,
Yeah, kwa
Yeah.
No.
right, ambao waliweza kufanikiwa hata kutokea kwenye video yako moja.
Yeah, kweli.
Umeona penzi lao limevunjika, la kwenu linaendelea.
Familia kabisa.
Una nini cha kusema juu ya hilo? Je, ulikuwa kuna chochote umewahi kutafuta hata shemeji kwa ajili ya ushauri ukajaribu kuokoa penzi?
Au ukapitisha kitiki cha blue.
Je, watu hawajui ama kitu ambacho hakishauriki kama mapenzi bwana.
Wewe.
Mm.
Ogopa watu wawili ambao wanakaa ndani pamoja, wale wanaongea vitu vingi sana.
Sana kaka.
Kwa hiyo mpaka
Sana.
Timshuka moja.
ikifikia namna wameshindwana, ujue ni wameshindwana.
Mm.
Yaani wewe acha usingilie mambo ya watu.
Una cha kushauri.
Yaani kama watarudiana ni wao wenyewe. Kusema kweli sijai kushauri. Mimi nilijisikia vibaya kwa sababu nilikuwa naona kama wanaenda poa, nilikuwa nikikutana nao mara kwa mara, lakini wameachana.
Mm.
Kwa hiyo acha waachane kwa sababu sijajua wameachana kwa sababu gani.
Lakini
Hakuna hata mmoja wale kupigia labda Romi kwamba ndio hivyo vimeenda.
sema ukweli.
Mimi waga sipendagi shobo kwenye mahusiano ya watu. Yaani mimi kaka, maisha yangu naweza kusema huyu jamaa anaishi vipi.
Eh.
Mimi maisha yangu low key sana, yaani sinaga kwanza habari na watu sana.
Lakini unahisi nani pale mkorofi pale?
Siwezi kuhisi mimi. Yaani kwa nini nihisi? Yaani kwa mpango gani? Yaani kwa faida ipi? Yaani ningekuwa labda vina maana kidogo vya vitanisaidia chochote. Sasa vinisaidie chochote, kwa nini nivihisi kaka?
Yeah, true.
Yeah.
Ila obviously itauma namna gani sasa hivi ukionana na Romi inabidi iwe pembeni, ukionana na Shilole inabidi iwe pembeni.
Yeah, yuko peke yake. Ya kabisa. Yaani hiyo inaumiza kwa sababu pia unajua amekaa pamoja, umetumika muda pale ukiacha mapenzi.
Mm.
Yeah, true.
Romi ni kijana mwenzetu, Shilole pia ni kijana mwenzetu. Kwa hiyo muda umetumika pale. Kwa hiyo huwezi kusema sijajisikia vibaya, hapana, sio kweli.
Yeah.
Lakini na wewe unashauri nini pale? Manake kwenye huo muda kutumika na nini, vitu vingi vilizaliwa pale, biashara nyingi zimezaliwa, mitaji imekuwa mikubwa. Unashauri pale kwenye 100% kwenye kugawana pale, Wagawane kwa asilimia ngapi ngapi? Shilole abaki na 70, Romi achukue 30 au iweje ya 50-50?
Mimi siwashauri chochote baba. Mimi nawaacha kama walivyo.
Ameshakwambia ashauri mapenzi.
Mimi sishauri chochote.
Sio mshauri wa mapenzi kwa kifupi.
Focus kwenye muziki wako mwangu.
Kwenye muziki, yani nikianza kuingia huko kaka, mimi mapenzi yangu tunabidi ni focus nayo.
Kitu kizuri.
Bana, Kusah, kuna story moja juzi niliona mafanikio ya track zako ambazo zimefanya vizuri kwenye digital platforms. Sasa hivi niliangalia una zaidi ya streams milioni 50.
Yeah, Boomplay.
Na tumeona kuna baadhi ya wasanii wengine wanalalamika, anaona ana numbers nyingi lakini hapati pesa. Wewe kwako hiyo unapata pesa kupitia hizo streams ambazo zimepatikana?
Kwanza sina streams milioni 50, mimi na streams milioni 150.
150, nice.
Ya toto, ya hiyo ni Boomplay peke yake.
Jumla.
Kwa hiyo mimi napata pesa kusema kweli. Napata pesa na mara nyingi hiyo pesa inaendesha muziki wangu sana. Nipikie kidondoka miezi 6 MX pale lazima tulie sana. Kwa hiyo kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, nikiongea kwamba hilo aliniingizii nitaongopa sana.
Asante.
Kaka, hela napata kwenye digital platform. Yeah.
Msanuaji ukitaka kuamini hilo, angalia nyuma yake yuko nani, lakini shuka chini pale mpira alokuja nao.
Wanasema
Sio mchezo.
Elias anauliza huibiwi?
Ai bwana.
Pana V8 pale.
Producer wetu Elias anauliza huibiwi?
V8.
Maana kumekuwa na malalamiko ya wasanii wengi kwamba pesa zao zinapotea kwenye digital platforms. Yeah.
Unajua ambacho kipo. Ujue sisi wasanii wengi sijui ni kutokuwa, ujue wengi tunaingia kwenye vitu bila hata, yani tumepanda lift tumefika tu, kwa hata tujapanda kwenye ngazi kujua kwamba ile safari ikoje.
Yeah. Yeah.
Kwa mtu ukiambia tunatoa ngoma unaweka YouTube, unakuja kushuka baadaye kwamba kumbe hizi vitu vina hela nyingi, ndio wao wanalalamika wanaibiwa sasa. Hamna mtu ambaye unaweza kuingiza naye pesa alafu apendi pesa.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani ukiwa mtu anafanya na yeye kazi ya pesa, ujue na yeye anataka hiyo pesa yako.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi mwangalie hiyo pesa mnaitumia vipi na wewe ikufaidishe.
Na
Kwa mimi kwa upande wangu siibiwi kwa sababu nilikuwa na mipango toka mwanzo. Mimi ninafanya na kazi na Max hivi mwaka wa 7.
Okay.
Yaani sije kutoka, sije kwenda sehemu yoyote. Nafanya naye kazi mwaka wa 7. Ni kwa sababu tuna misingi yetu tumeweka. Ikifika kukwazana kibinadamu ipo tu. Yule ni binadamu, inaweza ikatokea bwana mambo yamekaa vibaya mpaka mwezi ujao. Kwa kama unatambua na unaelewa, unaona heri tu kwa sababu itapatikana. Kwa hiyo saa nyingine ni tamaa pia na kutokuwa na watu wa msimamo.
Mm.
Unamkuta msanii kafanya kazi sijui na hawa, katoka huku kaenda na watu wa Kenya, katoka huku huku, kwa hiyo lazima uibiwe.
Mm.
Yeah.
Hivi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na uwekezaji kwenye muziki wako.
Yeah.
Umesema umezunguka mikoani, umepiga sio chini ya show 10 na 20. Kwa hiyo hamna kama 15 milioni huwezi kosa hivi, si ndio?
Kama so zaidi ya.
Milioni 100 hiyo.
Zaidi ya milioni 15.
Zaidi. Kwa sababu hapo kapiga mahesabu kama anafanya show moja milioni 1 ndo hawezi kukosa kumaliza.
Zaidi, si ndio? Roughly muziki wako mtu akija na bei gani mnaweza mkaanza kufanya biashara?
Yani kuwekeza kwenye kuinvest sasa hivi
Kwenye kuinvest sasa. Roughly tu, sio lazima uwe na
roughly at least milioni 500.
milioni
At
Milioni 500.
500.
least. Yani at least kuanzia hapo. Hapo nitamuona huyu mtu huyu
Yuko serious.
500 za kazi.
yuko serious huyu. Lakini zile tena zile milioni 2 kampe travel alafu mbe utamalizia 4. Wale siwataki wale. Wale siwataki kabisa.
Nimeipenda hiyo na iko realistic. Yaani hujaweka mabei lakini pia umeweka bei ambayo ni average, lakini bado hata milioni 500 haitoshi
Kabisa.
Kwenye
Haitoshi kabisa.
kuinvest kwenye sanaa.
kuwekeza kwenye muziki.
Yes, haitoshi.
Sure, haitoshi bado sana. Ndio maana nikasema at least.
Leo ni ngoma ya Ruby ambayo amekushirikisha ex wako ambaye ni baby mama pia.
Yeah. Baby mama.
Lakini tangu imetoka
Kumbuka ex ya maex hawaachani.
ameanza kuitease. Wewe haujawahi kuonesha support yako publicly kwa namna yoyote, kupost ama lolote lile. Kwani imekuwaje na mlikuwa mna makubaliano gani mpaka ika happen hivyo?
Mama mtoto wangu bwana yule. Kuna muda sijui ana hasira, sijui anafanya vitu kwa sababu gani. Mimi namheshimu sana na sijai kupoteza hiyo kumheshimu. Yaani hata vikitokeaga vitu vingi tu hata mitandaoni hata wapi, heshima yangu nitabaki kuweka pale pale kwa sababu tuna binti ambaye ni mdogo sana. Na kuna vitu vingine havifutiki yani kwenye mitandao vinakuepogi vipo tu mpaka tunakufa. Kwa hiyo ilifika time alinicheki akaniambia bwana, natamani tufanye kazi, mimi na ngoma ambayo tulifanya zamani, ni ngoma tumefanya miaka kabla Ali hajazaliwa. Kwa hiyo ni miaka 6 iliyopita namaanisha hapa tumefanya na Flag. Akaambia nina ngoma, akanitumia hiyo ngoma nataka itoe. Nikasikiliza, nikamrudia, nikamwambia ngoma bwana haiko sawa. Kuanzia quality ya muziki na muziki sasa hivi ni wa ushindani. Mimi nilikuwa natamani kwa sababu hatukuwa sawa hapo kati, maneno yameongeleka mengi.
Yeah.
Mtu akiona kitu cha kosa na Ruby yani ikiwe yani mda kweli.
Kikubwa.
Yani tuko hoteli namba 1 pale, kwa hiyo nasema watu wanafanya kazi ili walau wewe kuingizia hata mimi pia nifaidike naye. Kwa hiyo nikamuelewesha vizuri, nikamwambia nyimbo usitoe na nini na nini. Tukaishia pale. Kwa hiyo utafanyaje? Nikamwambia tutafanya kazi nyingine basi fresh, tukapanga hivyo. Sasa sijui amezingua na mama Nono, sijui ameongea nini wenyewe. Mimi nimeamka tu asubuhi nimekuta nyimbo imetoka.
Ish.
Vipi ndugu yangu tena nishaitoa hivyo na nini na nini. Kwa hiyo Niko na muda ametoa kwa nia njema, atafute riziki na nini. Kwa upande wake kama mwani sahihi, acha nimwachie kwa upande wake ifanye, sina haja ya kuifungia sijui nini. Nimwache kwa upande wake ajaribu kuipeleka kama itampa riziki, ila akiona ni mbaya baadaye atanitafuta kuniambia kwamba hiyo kitu haikuwa nzuri.
Si ndio?
Yeah.
Na
Ruby ana shida gani na Mama Nono mpaka useme sijui alizingua na Mama Nono na nini?
Unajua mimi shida zao shida kuzielezea kwa sababu mara nyingi sifuatilii. Yaani shida zao hata sizijuagi ni shida za nini. Yaani niseme tu kwamba labda niseme hivyo, lakini sije kumuona Mama Nono akiwa na shida na Ruby sana.
mambo ya ukewenza.
Sasa sijajua hapo kati kuna nini. Mambo ya kike tena. Yani sijui hata mimi nieleze vipi.
Yeah, true.
Ila kweli kama uelewi kinachoendelea kakangu, kausha tu. Shukuru Mungu, dogo endelea fresh, push mziki wako.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Na watoto anasoma hivyo kila kitu
Yeah.
Yeah.
anatimiza wajibu wangu, basi yote kheri.
Sure.
Kitu kizuri sana. Tuko na Kilimanjaro Premium Lager, tuko na Vodacom pamoja na Star Times time hii hapa kwenye Large Room, na Kusah amekuja na yuko live kupitia YouTube channel.
Oh yeah.
Shout out sana kwa Freddy Boy 360, yuko live anatutazama pale Clouds Media, YouTube channel yetu. Anasema mimi ni shabiki yake sana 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 na Kusah. Yaani sasa Kusah yule ambaye ameingia kwenye uimbaji, yani yeye ndo namkubali. Sio ilibadilika hapa katikati, I don't know man. Kevin Baba Kio anasema why Kusah anakosa management, ni anachotaka kwenye mkataba hapati au nini? Kwa sababu Kusah ni mwanamuziki mzuri. Alafu Jackson Rogatus anasema wakitoa cha kuburuda 88.5, anasema katikati kuna jiwe, walifumua jiwe na aliyekuwa mchumbake Ruby, mbona kama hakulitilia nguvu? Nadhani ndio hili swali amelijibu sasa hivi hapa.
Ndio hiyo swali, yeah.
Loino Alan kutokea Chuga na tutizama, shout out to you brother. Na nani Abu Mikazo anasema tuko live. Isaac Mremi 88.1 yuko live. Selemani Jilia kutokea Mpanda Full Mgodini tupo live kwenye XXL. Mohamed Kigwangala kutokea Bunju pale pamoja na Niki Omega. Hao ni ambao wanatuzama kupitia YouTube channel yetu, na niwakumbushe kwamba ile nafasi ya kuendelea kujichukulia mazawadi kupitia Kilimanjaro Premium Lager bado iko pale pale. Hawaishi kwamba eti ni fresh na Kili, Kilimanjaro Premium Lager ama Kili Light. Hapana, hawaishi hapo. Kama shabiki unapenda kuenjoy na Kili Lager, watumie video yako ukiwa una vibe na hii ngoma pamoja na Kili mkononi, utapata nafasi ya kujinyakulia zawadi za kutosha tu.
Oh yeah.
Kama vipi, sikiza hilo goma lote kwenye ile page ya Kili_Lager, alafu ukiingia kwenye bio pale kuna link.
Yeah.
Yaani mpaka goma lina
Where?
yani kama mpaka Kili yenyewe ina track. Wewe ni nani? Chapa challenge pale uchukue zawadi, usikize goma lote. Kama wewe ni pia ni mtu wa kuimba, unaweza ukajirekodi ukiimba, ama kama ni DJ unatengeneza mega mix, lakini ukiwa unatumia wimbo huo huo wa Fresh na Kili, beats tofauti tofauti, lakini wimbo ni huo huo. Sasa wewe utafanyaje? Get busy na usikose kusikiliza XXL kila siku za Ijumaa. Utatizama live na kusikiliza kama ni kwenye radio kuweza kusikia the way ambavyo tunacheza na ile Kili Charts na wale ambao watakuwepo kwa ajili ya kucheza ile challenge.
Yeah.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18, tafadhali kwenye kistaarabu.
That's for sure. Oh yeah. Shout out kwa Vodacom tuko nao na siku hizi ni mwendo wa kununua bando au vocha kupitia M-Pesa. Ni chapu na rahisi muda wowote popote ulipo. Unaweza pia kuangalia salio bila makato ya ziada. So tumia M-Pesa leo, pamoja tunaweza. Vodacom.
Right, time ya Star Times, of course, sasa hivi unaweza kupata furushi kutoka Star Times ambalo limeshiba channels mpya kibao.
Oh yeah.
Unaelewa? Sasa hivi watu wengi wako madogo wako likizo. So kuna machannel mapya kibao yameongezwa mkiwa mmekaa nyumbani, family time, family time, that's what's up.
Yeah.
Channel mpya ya ST Swahili Plus iliyojaa tamthilia kibao kama Iron Heart kila siku saa 3 usiku saa hii ipo. Tukibaki hapo hapo kwenye Bongo Movies, kuna Bongo Movies mpya kila Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 11 jioni. Kwa upande wa watoto, likizo ndo hii hapa, channel mpya ya ST Toons, ST Kids Plus, Toonami na zingine nyingi ndo hizo zina happen right now. Lipia kifurushi chako mapema cha Uhuru shilingi 23,000 au dish kifurushi cha Super cha shilingi 38,000 kwa mwezi, ufurahie burudani zote. Jiunge leo na decoder ya antena pekee shilingi 25,000 huku ukilipia kifurushi cha Mambo shilingi 17,000 ama dish full set cha shilingi 56,000 huku ukilipia kifurushi cha Smart cha shilingi 23,000. Ama nunua TV inchi 32 za kisasa za Sandio zenye decoder ndani ya Star Times kwa ofa ya shilingi 456,000 tu.
Yeah.
Unapata TV yenyewe yenye inchi 32, dish la Star Times full set bure, kifurushi cha juu cha Super cha shilingi 38,000 mwaka mzima bure, miezi 12 na warranty ya TV ya miezi 12. So welcome to Star Times, burudani zote ziko ndani. Kusah is in the house.
Oh yeah.
Kusah, unadhani mwanaume anaweza kuwa kwenye mahusiano bila kucheat?
Inawezekana.
Bro, muulize kuna gari inaenda bila mafuta?
Kwamba kucheat ndo mafuta.
Sasa hiyo umesema wewe. Hiyo umesema wewe.
Inategemea kwenye kucheat.
Mwanaume anaweza kukaa kwenye mahusiano bila kucheat kweli?
Anaweza.
Kama wewe miaka 5 hujacheat.
Sio kweli.
Brother,
You're listening to Extra, Extra Large. Kubwa kuliko baby.
Leo sometimes inafurushi kama tafurushi, kama tafurushi, kama tafurushi.
Extra, extra large.
shout out sana kwa Papa.
Papa mtu mbaya sana.
Papa. Noma, noma, noma sana. Fundi hiyo hapo.
Yeah.
Unasikia sasa ufundi ambao umetumika.
Yeah.
Nataka kufahamu idea ya kumtumia mwanadada
Okay.
Lily.
Lily.
Yeah, Lilian.
Au ndo chuma kipi hichi?
Sasa kaka yuko tena noma noma.
Unajua sasa hivi watu wamekuwa wamekalili sana, yani kwamba ukushoot video lazima ukachukua Maslay Queen kule Sinza nini. Yaani kuna vitu lazima vifanyike ndio video iwe nzuri, lakini mimi naamini kwamba video ni vitu vya tofauti.
Yeah.
Watu kama kina Lily wana vipaji vyao wanatamani kuvionyesha pia, anatamani siku moja kwenye video na yeye awepo
Yeah.
True.
ili wengine pia wapate kuonekana. Wapo wengi warembo kama kina Lily, lakini ndio hatuonyeshi kwa sababu hatujazoea kuwaonyesha.
Yeah.
Kwa hiyo nikahisi kwa upande huu, kwa sababu ni ngoma ya mapenzi, naweza pia kuonyesha mapenzi kwa Lily, tukawakilisha pamoja hii ngoma.
Yeah.
Lily, unaweza kusogelea microphone please?
Tafadhali, yeah.
Yeah.
Umeona ni kitu kizuri sana. Imenikumbusha kampuni ya Tommy Hilfiger kama sikosei, ni miongoni mwa kampuni za kimataifa ambazo zimetumia models wenye changamoto za kiafya.
Yeah. Yeah.
Ulemavu wa ngozi.
Yes, ulemavu wa ngozi, is it?
Yeah, ulemavu wa ngozi. Yeah.
Mhm.
Yeah.
Ulemavu wa ngozi.
Yeah.
Kitu kaa hiyo.
Uh-huh.
Yeah, umewatumia kama models. Hii ni kuonyesha dunia kwamba haijalishi kama mtu ana challenge fulani ndo hawezi kufanya kitu fulani.
Yeah. Sure.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo umefanya kitu poa sana.
Yeah.
Shukrani sana bro.
Lily, mambo vipi? Unaweza kusogelea micro?
Sogelea hapa Lily. Lily yuko Clouds FM.
Si mchezo.
Lily, tunaomba tukufahamu zaidi ukiachana na umodo, video vixen, wewe unafanya shughuli gani?
Mimi fanya biashara ndogo
Okay.
Okay.
Mhm. Unafanya biashara gani?
nafanya biashara ya mifuko, bahasha natengeneza mwenyewe.
Okay.
Okay.
Safi sana.
Kusa alivyokufuata ili utokee kwenye lyrics video yake, ilikupa hisia gani?
Ulihisi labda anataka kuchezee tu au
Kupotezea muda.
Yaani kwanza la kwanza nilimshukuru Mungu
Maka wasanii hawa.
Mm.
Okay.
kwa sababu nilipo mpaka nimeonekana najua ni Mungu mwenyewe.
Uh-huh.
Okay.
Sure.
Kwa hiyo ilipitia kaka yangu mmoja hivi na yeye ana albinism. Kwa hiyo ndo yeye alinishtua hivyo, ndo aliniunganisha hivyo, nikamwambia naweza kufanya hiko kitu.
Na
Umewahi kufanya umodo before?
Katika hizi nyimbo za video nilifanya na Diamond na Zuchu.
Zamani.
ipi?
Oh, okay.
Okay.
Ile ambayo litawachoma.
Mm.
Sijui litawachoma, sijui inaitwa hivyo.
Yeah, litachoma.
Na Jeje.
Okay.
Ah.
Sawa sawa. Na sasa hivi kumetokea tukio zito ambalo kila mmoja ndani ya Tanzania analilaani la kifo cha mtoto Asiimwe.
Yeah.
Nataka kujua kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na kilichotokea?
Yaani kwanza jana ilikuwa ni vuguvugu, unajua la sikukuu eh? Kwa hiyo sikufuatilia. Ila leo asubuhi nimeamka naingia, sijajua ni kwa nani yule, nikakuta ameposti. Nikamwangalia mtoto, maana yule niseme sio mdogo wangu, ni mwanangu.
Sawa sawa.
Mi yule ni mwanangu, sio mdogo wangu.
Okay.
Ikabidi ni comment. Kiukweli yani nimeshindwa, lakini mimi sio mtu wa kucomment sana kwenye mitandao. Labda nimelike nimepita, nimeshare hivyo nimepita. Lakini kwa hili imebidi ni comment.
Mm.
Nimecomment kabisa.
Ukatoa povu lako.
Nikaandika Mungu, yani nilichoandika nikamwambia Mungu, wewe umetuumba sisi kwa sababu umejua sisi ni wa thamani sana kwako. Na Mungu yeye ni mtenda haki, basi atafanya. Nikamwambia Baba Mungu, fanya kitu kwa hili.
Sawa sawa.
Nikasema nimeandika hii kwa uchungu, kwa uchungu kabisa kutoka moyoni.
Amen. Pole.
Sawa sawa. Na hizi taarifa wanavyosema kwamba wakihusisha kwamba matukio ya aina hiyo na masuala ya kishirikina, ni kweli hivyo? Maana mimi leo kila anayezungumza anakuwa anasema kwamba inahusishwa na masuala ya
Inahusiana na masuala ya ushirikina.
Ukishirikina.
Yeah.
kishirikina.
Hizi taarifa nyinyi mna kwa ujumla wake mnapata taarifa gani? Ni hizi hizi tu ama kuna mengineyo?
Mimi nasikia ni hivyo hivyo masuala ya kishirikina, mwingine anasema akiwa na mahusiano na sisi anapata, lakini ukitaka kujua yani ukitaka kujua yani
Anapata?
Anapata hela.
anapata mafanikio yani hata kama sio makubwa, lakini
Ah.
Ana mafanikio.
lazima anatoka sehemu fulani anafika sehemu fulani. Lakini sasa ukitaka kujua Mungu ni mkubwa, yani useme labda naenda yule nimtongoze niwe naye kwa ajili ya kitu fulani, upati aslani abadani, upati iko kitu, ila umenipenda kutoka moyoni, I say wewe mwenyewe utapata majibu kweli, utatoka hapo utafika hapo.
Sawa sawa.
Lakini kwa uongo ala, hamna kitu. Yani huyo ndo babangu wa mbinguni, aongopi.
Asante, asante.
Dada Lily, umeweza kuishi ndoto zako sasa hivi, wewe ni mkubwa, upo umefanya modeling, upo kwenye lyrics video ya ngoma ya Kusah Fundi na unaendelea kufanya biashara, unaishi ndoto zako. Lakini mtoto kama Asimwe, yeye ameshindwa, ndoto zake zimekatwa akiwa na umri mdogo kwa sababu tu ya albinism.
Asimwe.
Hii inamaanisha nini kwako? Inakuogopesha kiasi gani? Na unaiambia jamii ifanye nini kutokana kwamba wewe umeweza kuishi ndoto zako, lakini kuna watoto ambao wako hatarini sasa hivi kwa sababu tu ya kuwa na hali kama ambayo uko nayo wewe?
Yani kwanza kiukweli, kwanza ina nini, inatuvunja moyo. Unajua tumekaa tumeishi kwamba unajua sasa hivi jamii ndio inatukubali eh? Inatukubali. Na ndio maana hata zamani tukienda kufanya kazi kuna changamoto nyingi. Yaani mtu ukienda kufanya kazi anaona huyu mtu hawezi. Lakini unapofanya kazi anaona mbona nilopangwa naye ananizidi. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, nimefanya kazi nyingi. Kwa maana nimekutana na changamoto nyingi sana. Kwa na hivi ikitokea, yani inakuwa inavunja moyo kwa sababu uko nje utaitwa majina ya kila aina. Ya kila aina. Yaani ukitaka kusema uongo ni issue ya Manara kumuoa naniliu. Ilikuwa kila aina. Sijibugi, lakini ile nayo niliijibu.
Du.
Yaani unakuta night na comment ya mtu, yaani huyo mzungu atakoma na kwambia sindano za ngozi subiri ziongezwe na niliu bei.
Mm.
Du.
Nilimjibu yule mtu nikamwambiaje, naona kiburi cha uzima kinakusumbua, ila dua la kuku alimpati mwewe. Akacomment chini, samani dada.
Hii.
Kwa
Hiyo ndio Lili.
Kumbe
sometimes ukiona pia watu wanatukana, obviously kuna watu ambao hatuwawazi, ambao na yeye anaona anaumia kwamba unaongelea.
Yeah.
mtu mwenye changamoto hii.
Yaani sisi albinism kujiamini, yani kujiamini wako wachache sana ukitukuta. Ni wachache sana katika kujiamini, lakini wengi wanapenda kukaa kiunyonge, yani kiunyonge. Lakini ile inajengwa labda na familia, ila mi familia yangu yani mpaka sasa hivi naamini na familia yangu kwamba inanipenda sana. Kwa maana tangia nilipotokea huko nilipozaliwa nimejengwa kwenye upendo. Yani upendo,
Confidence.
Sawa sawa. Sawa sawa.
yani mamangu ataniogesha, atanipamba, ananiambia mwanangu wewe mzuri sana. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen.
Lakini ananilema, ananiambia wewe ni mzuri sana.
Amen.
Wewe ni mzuri sana, unajua hivyo. Kwa ile inajengwa kutoka kwenye familia. Lakini kwenye familia nao wakianza dharau, lazima wengi unawakuta wananyongea sana.
Wanyonge. Dalili imekuwa time nzuri sana.
Thank you. Yeah.
Tunashukuru sana kwa wewe kuweza kufika. Umefanya kazi na ndugu yetu na wengine ambao umeenda kufanya nao kazi, ni jambo la heri sana.
Yeah, sure.
Tuko hapa na Kusah, mwisho wetu ni saa 10 kwenye Extra Extra Large.
You're listening to Extra, Extra Kubwa Kuliko baby.
Leo Star Times ina furushi, kamata furushi.